Kabisa nafurahia kujumuika na wananchi ya Modogashe kwa kufungua hii project ya maji. Modogashe is 100 years old this year, one century old, na hajawahi kuwa na maji ya mfereji. Source ya Modogashe maji ilikuwa either water trucking ambao walikuwa wanachimba low shallow wells. Sasa leo kupitia kwa county government ya Garissa tumeweza kufungua maji ya mifereji ambayo tumeitoa kilomita 45. Hiyo unaona ni maendeleo, ni kitu kizuri sana ambayo watu wa county walifanya, na tunashukuru sana county governor na timu yake ya maji, CAC, chief officer na wale ambao watu wanahusika kwa hiyo kazi nzuri. Ya pili, tunataka hii maji isambaze mpaka Isiolo County jirani. Normally we share resources with them. We are neighbors. We have been staying together for the last 100 years, as much as the age of this town. Na sasa hii maji pia tunataka tushare na Modogashe, I mean na Sericho. Kitu cha pili, for a long time kulikuwa na taharuki kati yetu na watu wa Isiolo, lakini sasa nafurahi naweza kusema kwamba hii mambo imeisha. Tumeweza kuongea kama viongozi wa county na viongozi wa constituencies ili tupate amani. Sasa kile mahali tumefika, nafikiri ni mahali ambao hatuwezi rudi nyuma. Lazima tuishi na amani, na hii amani imekuja kwa sababu ya juhudi ya wananchi kutoka governors, wananchi, wabunge na wale ambao wanahusika. Kwa hivyo.
Project ya Kone Modogashe Media, tumesema kwamba hii project ambayo imetuchukua muda wa karibu miaka 2, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba sasa tumeitimiza. Watu wa Modogashe leo wako na maji, maji ambayo hakika ni maji mazuri sana, maji tamu sana, ambaye sasa mpaka sasa tumefikisha households 200 na pia maji imefika all government institutions, mahospitali, mashule zote wamepata maji na kadhalika. Kazi ndio hiyo inaendelea. Kuanzia leo kampuni ya Garwasco ya county ndio itachukua jukumu ya kuendesha hii kazi hii,